Ghafla mwalimu aondoke.
Mi nafikiri kocha wamwache. Huyu kocha anayekuja hawezi kuwa bora kama Romain Folz.
Kwa nini?
Kwa nini?
Huyu Rakotondrabe
Rocco.
hawezi kuwa bora kama Romain Folz.
Kocha wa timu ya taifa huyu Peter.
Yani Romain Folz yeye ni bora wapi wakati tayari wangwi unapigwa juu yake aondoke?
Wanaopiga wangu hawafahamu mpira.
Na sasa wanaonekana kuvishinda vita vya kuto baki naye au wasiofahamu mpira.
Kwa sababu kama unamtaka Rakotondrabe ni bora ukamchukue nani Hemed Morocco.
Yaani bora kuliko kocha Rocco.
Ukamchukue Hemed Morocco. Yes.
Mimi naweza nikawa bado na maswali machache.
Niulize kwa nini?
Ndio maana nasema bado na maswali machache. Watakuwa hawajui mpira ambao wanaona kocha Folz afai.
Yes.
Lakini wanaonekana kuvishinda vita vya yeye kuondoka na kuja mwalimu mpya, lakini msukumo mkubwa pia unafanywa pia na management, kwani nao hawajui mpira.
Hakuna management ya Young Africa imesema wanamfukuza kocha. Ila mashabiki na wanachama ndio wanapush kocha aondoke kwa sababu ya kile ambacho wanakiona kiko sahihi.
Na hizi
Ndicho ambacho kinaonekana, na hii imetokea kule Mbeya kwenye mechi dhidi ya Yanga na Mbeya City. Kwa hiyo hakuna uongozi ulisema kwamba wanamfukuza kocha, na hakuna sehemu kokote walisema. Ila kwenye uhalisia ni pushing ambayo inaonekana kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Young Africa.
Na ndio. Kwa nataka kusema
Lakini kwenye uhalisia hili jambo la kocha Romain Folz, Young Africa wanalifanyia tathmini na sio muda. Wamefanyia tathmini muda mrefu sana tangu mechi ya Mbeya, kufanya tathmini, lakini bado kuna mvutano ambao
Ndio.
president mwenyewe ana imani na kocha. Anaona ni mwalimu ambaye walifanya utafiti wakamuona ni mwalimu sahihi pia. Kwa hiyo kwenye football ukija kwenye uhalisia kwa muda aliokuwepo huwezi kumtathmini na kumwacha. Kama timu inapata result, shida ni kutokucheza vizuri tu, si ndio? Maana yake mwalimu anaweza kutengeneza nafasi na kufunga. Ngoja nikupe mfano.
Ndio.
Ndio.
Kama unamleta Rakotondrabe, si ndio? Kumbuka huyu ni mwalimu ambaye alikuja kupigwa na Hemedi Morocco hapa kwenye michuano ya CHAN na kikosi cha Stars ambacho tunaamini kina striker butu, si ndio?
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kufika finali of course ni mafanikio na ni achievement kwa mwalimu. Lakini angalia setup ya timu ya Madagascar katika nafasi ya ushambuliaji ilikuwaje? Ni bora Taifa Stars, lakini walikuwa wanaishi kwenye mikakati bora kwenye kiungo na nafasi ya kulinda. So mimi binafsi ukiniambia Rakotondrabe na Romain Folz, na baki na Romain Folz.
Si mnasema
Wewe binafsi.
Yes.
kocha achezeshi timu vizuri.
No, kuchezesha timu vizuri ni setup tu. Yaani ni kuna namna tu ambavyo
Sasa setup gani haikai sawa muda wote?
ndio maana haiwezi kuwa tu haraka hivyo.